Si ndio nimekuambia hawa wenyewe hawa watu wenye wangechaguliwa, hawa wenye wako second kwa Raila wangechukua nini ya Raila.
Leadership Council ya ODM.
Sasa hawakuwa wanaaminiana. Sasa wakasema
Oh.
Wacha nikurekebishe. Kuna wakati Ruth Odinga alisema ODM lazima, kuna clip alisema ODM lazima ibaki kwa mikono ya Odingas. She said it.
Eh, sasa ache kulia saa hii, ndio hiyo walishabaki nayo, wapambane na hali yao sasa.
Sasa niwaulize kama mzee saa hii kama hawezi kutembea, sasa tutafanya aje? Sisi ni kureplace watu anapumzike, kama anataka power, lakini tuna replace na Simba Arati ule wa Mombasa,
Mawe. Kiprono, imagine unakumbuka zile clips huu mzee alimewekwa anafanywa ma TikTok na wasichana wadogo ati weka mawe, weka mawe.
eh.
Surely.
Si ukiwekelea huyo mawe unaua. Sasa
Kwanza unaona msichana mwenye alikuwa anafanya hiyo content na Oburu weka mawe. Huyo msichana ndiye ameua Oburu. Kama huyo msichana ndiye ameua Oburu.
Sasa alimwekea mawe.
Ni mawe gani hiyo? Anadhani Oburu pia kuna damu inakimbia mbio kama yetu. Akwende huko.
Sasa tufanye aje? Sasa nyinyi mnaona mimi vile na
Guys, do you know, mnajua a party being having a party is something very crucial in any gubernatorial seat or any other thing. How I wish ODM they resolve this issue, hii issue yao, wachane na ego mingi, they resolve it once and for all na tusahau hiyo story yao.
Sasa
Vitu ya weka mawe, mnaweka mawe, mnaweka mawe.
sasa alikuwa anasikia Oburu alikuwa Kisumu.
Hebu Kiprono kidogo, Kiprono kidogo eh. Kidogo Kiprono Sam na alafu then Honorable Sam Andan.
Habari zenu? Ah, yangu tu ni mami ni machache tu.
Niaje bro?
Kama tu tuseme tu, hiyo ni maoni yangu. Tangu tu mzee aende Mombasa, mumpe madafu, akakunywa madafu, akarudi, mnaanza kumweka kwa nini kwa content creation, weka mawe. Sasa mlimweka mawe, saa hii anawekewa maji. Saa hii anawekewa maji, aka ICU. Sasa hajapotea, aka ICU ndio, lakini so bora hajapotea. Ni ile tu mmempea burden.
Odi Nyako, nasikia hiyo narrative, kila mtu anakuja na narrative yake.
Ni venye tu mmempea burden. Unajua kubeba chama, Raila alikuwa anafanya kazi ngumu. Sasa unajua yeye hajazoea, amezoea tu kutembea venye Wood amesema, anatembea tu kidogo, anatembea kwa compound yake, hawezi tembea mbali. Sasa mmempea kazi ya kutembea mbali, saa hii aka anawekewa maji, hajazoea hiyo nini, hajazoea hiyo mzigo yenye mmempea.
Ati
Saa hii ako anawekewa maji, saa hii atafufuka, atarudi.
jamaa dakika kidogo kwa ndege Mombasa, kidogo kwa ndege Turkana, kidogo kwa ndege Kakamega, kidogo kwa ndege Kisumu. 83 years. Hey, akina Ruth wacha tu mimi God, God please, God please. Tushazika watu tumetosha, tafadhali Mungu isifanyike. Tumechoka, tumechoka.
Honorable, Honorable.
Odi Nyako, tulia tulia.
Hii mambo iko moto hapa bwana.
Hata kaburi ya Raila ijamea nyasi.
Ah, tumechoka tafadhali. Kwani kwa boma moja tunataka kuwa na matanga ngapi?
Kidogo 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 kidogo, acha waje wengine waongee. Honorable.
Hii mambo imechemka hapa bwana. Naona mnaulizana wapi Oburu. Ndio nimeona video fulani anacheza golf mahali. Ni kama mzee tu ameamua kutuliza akili kazi. Acha tu tuone vile itakuwa.
We, anacheza golf wapi? Na time Raila alinyamaza wakatutolea hadi video Raila akitembea na bodyguard wake.
Ukweli wakati tuliulizana Raila kwa wapi mkono, wakamtolea video ya Raila akiwa anafanya mazoezi bwana.
Si walitoa Raila akiwa gym.
Ati ako
Walitoa Raila akiwa gym, bodyguard anatembea naye akifunga towel. Raila anatuambia ako golf.
imagine
Eh.
Hii swali iko pertinent because allies wake wote wamenyamaza, waongei. Hata wakati Raila Raila alipass, tulikuwa tunaulizana, wakina Gladys Wanga walianza kupiga makelele.
Hebu Benso kidogo.
Moha.
Mwastrada, Mwastrada, Mwastrada.
Moha, pandisha usisemi kitu. Pandisha usisemi kitu atuambie Oburu ako wapi.
Aya, Moha,
Semi kitu anasema nini sasa?
Pandisha
Naweza zungumza kiasi?
Ongea bro.
I think tunauliza swali tricky kiasi. Swali tunafaa kuwa tukiuliza ni ODM iko wapi? Because
Oburu, we are concerned citizens.
we, wewe unataka ODM? Na sisi tunauliza mtu. Unajua kujua kama ako ama
We are concerned citizens.
ODM kama it will go, KANU ilikuwa ikaenda, TNA ilikuwa ikaishia bro.
wewe tunaulizia ODM na sisi tunauliza mtu.
Ai,
Wanasema anacheza golf sijui wapi huko Kisumu.
wacheni wacheni nijibu, wacheni niseme tu, sawa?
wewe anaitwa nani? No, my brother, kwa pia serious na wewe bwana.
Ah,
Eh, uhai ya mtu na chama nini ya muhimu?
Wacheni niseme tu point yangu. Wacha
Hebu Benso
KANU
niseme kitu,
tumpatie
nakukumbusha tu KANU ilikuwa ikaenda.
wacha niseme kitu tafadhali.
Benso
tunataka huyo mtu wa power.
siumpatie chance aongee.
Moha, hatutaki ODM. Tunauliza swali rahisi. Oburu ako wapi? Hiyo ndio swali tunauliza. Hatutaki mambo ya ODM.
Exactly.
Wacha nijibu, wacha nijibu.
Na hii swali sio tricky, ni simple sana.
Nisikize tu, nisikize tu.
Sawa.
Nataka kushare tu kitu general kwa sababu itaguzia Oburu. So nisikizeni. Number one, hii story yote ya pahali tumefika Oburu akakuwa kwa center of it all. Forget about hata death ya Raila, ni kwa sababu Kenyans wako conflicted. Hii solution ya hii kitu yote inaweza malizwa na mtu mmoja tu, anaitwa Mama Ida. Mama Ida ndio ako na funguo ya kujibu swali yote na kuleta party yote na kila mtu including Oburu into check.
Si alitudanganya, alitudanganya ya Raila.
So now sikizeni, sikizeni tu. Mama Ida angekuwa aliona hii kitu imesukumwa kwa Oburu akashindwa, ako team pro Sifuna na Babu kabisa, na anaiangalia anaona it is about time it's handed over to a youthful leadership, lakini ameangalia number one, hataki kuname daughter yake because that is where her heart is, kwa sababu ODM itasemekana imekuwa ni a tribal and a family affair. Anatry sana kujiondoa kwa hiyo ngori, lakini angependa sana kuanoint daughter yake aendelee na legacy ya baba yake, lakini anatry kuiavoid ikae a family affair because anaulizwa swali moja ngumu anashindwa kujibu. Swali ni, sisi kama familia ya Odinga tumelipa a very huge political price for this country, and that is the reason why we hold the ODM party in our hands. Itakuwaje watu wametoka nje, vijana wadogo hawajajua hata kupigania, they have not even had an experience of paying any kind of political price, wakuje tu na wapewe hii kitu tu kwa hivyo, wapewe tu hivi na waende nayo, and they know what being anointed as the next leader of ODM.
Wewe, sisi tuko where is Oburu bana, ona turudisha sijui Ida sijui nani.
Yes, sikizeni tu, sikizeni nimalize.
Ai.
Nataka muelewe hii story yote. That is why inakuwa ni ngumu sana. It's hard sana Oburu kukuwa leader kwa sababu death ya Raila ili expose leadership capacity ya Oburu to be very very poor.
Bro,
We did not we no one knew who Oburu was until Raila died and people saw how Oburu is such a non-starter in politics. Amekuwa tu akikulia jina ya familia na akiride na back ya Raila, and unfortunately holes zinaonekana na huyu msee ameiturn into a purely financial affair. He just wants to make money. Hata hajui ni nini anataka. He is not even clear about policies. The other day alikuwa anasema ati hata hataki kiti ya vice presidency until he was called back, akaulizwa, wewe unawezaje sema hutaki kiti ya vice presidency, kwani tunafanya nini? Anarudi tena anasema, oh, tunataka power. Aya, kidogo kidogo hata hajui mambo inaendelea na politics huku nje, anasema sijui nini bei ya mafuta ya kerosene.
ati inatumika kwa magari. You know, the guy literally is not a leader. And sahi pali yuko so much drunk with power and money, hata hauwezi au hatuwezi risk ODM as our party kukuwa place ya leadership because tunaogopa huyo mtu anaongoza, huyo mtu anaongoza.
Bro, una
We are afraid of the leader. So wherever he is, I want us to ask ourselves, is it important?
We, Masfred, ako wapi? Ako
Is it
bro umeenda sana.
wapi?
important where Oburu is?
Bro,
It is a
We,
umeenda sana.
national issue.
ako wapi?
It is a national issue.
Wewe umesema Kenyatta yeye
It is a national issue.
Is it important?
anashikilia pesa. Ndio
Because
Yes, it is very important.
tunauliza huyu jamaa ako wapi?
Hata kama
It is very important.
Where is he?
It's a national issue.
ona ona, hata kama ni mzee tumekubali tu ni mzee, lakini Oburu akusema paraffin inawekwa kwa magari. Tafadhali tafuta mwenye alisema hiyo, sio Oburu. Sisemi kitu Oburu ako wapi, sisemi kitu Oburu ako wapi.
bro,
Wewe ndio mtu wa ODM hapa
wacha niseme hivi, hii country tunafaa kuanza kutoka from personality politics.
bro. Hiyo tutasort baadaye, hiyo tutasort
Personality politics ndio inatumaliza.
Sisi politics, hii
baadaye,
We need
ni
My brother,
to grow our
individual wewe.
akasema Masfred, wewe you are not speaking on the nini to the
politics into policies, into policies.
hiyo tutasort baadaye.
point here.
Yes,
Wacha tupate Oburu
Tunauliza
I thought we are
kwanza,
hizo mambo unasema tutasort.
asking for Oburu.
And that's why
Sawa,
wacha tupate
we are
tunaweza ongelelea
Oburu kwanza.
fighting for a better Kenya.
about pahali yuko. Tukishajua pahali yuko, anacheza golf, anaswim mahali, ako Mombasa, anaogelea maji chumvi, tunasema yuko place X.
Eh, golf aje?
Sawa, tukishajua pahali yuko, what next?
Aje, wewe umeona akitoa press? No, tunataka atoe press aseme amuoni niko kwa nini? Ikuwe live kwa TV.
Ona Mister,
Alafu
Wachana hizo vitu watu wana nini hizo nini bwana.
ona ona Mwas, hatujakataa hii mambo ya kusema ati sijui ako golf sijui ako wapi, hiyo hatutaki kujua.
That is AI.
The same scenario, hata huyo Ida mwenye anasema anafaa kuja atuambie huyo Ida hiyo after a lot of rumors zilitokezea ati Raila ako mgonjwa, the same same Ida ndiye alitoka akatuambia ati Raila ako poa, ako sijui ako wapi, ametulia. Then haikumaliza hata siku mbili, haikumaliza hata siku mbili, haikumaliza tu hata after Ida kuongea.
Exactly. Eh,
Sasa saa hii hatutaki mambo na kuambia Oburu ako Gulf, Oburu ana chumvi sijui wapi.
ako golf.
What we want is to see, we want to see Oburu.
Hey,
That is what we are demanding. What I'm demanding as a person, not we.
we want to see Oburu live or dead.
What I'm demanding as a person. Sitaji kuambiwa Oburu ako wapi. Nataka Oburu mwenyewe ndiye akuje ajitokeleze aniambie ako wapi. Sisemi kitu.
Exactly.
Oburu ako wapi?
We want him live or dead.
Aya, aya, naweza ongea,
What is the biggest fear? What is the fear? What is the fear we have with Oburu missing?
naweza ongea.
We have to fear because this, what is happening Kenya ina happen saa hii.
We have to fear bwana. Hatutakuwa tunapelekwa hivi kila saa.
Kenya ina happen saa hii, the same hii game yenye tunaletewa saa hii is what happened with Raila.
Eh, yeah.
Sisemi kitu hizo Oburu.
Na Woodi Nyako ni kama mtu ako na intention ya kumaliza hiyo family kabisa. To be honest, cause you are unachukuaje mzee kama huyu unampea hiyo nini? And why, how did it happen? Unajua mwa straight tunataka mtuambie Oburu hata how did he become even the party leader of ODM? Haya, brother alikufa aje?
Benso, Benso kidogo.
Brother alikufa kwa njia tatanishi.
Benso kidogo tu.
Sasa hizi vitu we need to be very careful.
Kidogo, wacha tusikie mtu wa ODM. Wacha tusikie mtu wa ODM.
Eh, sawa.
Sisemi kitu, hatutaki, sisemi kitu, utuambie Oburu ako wapi because mimi ongea.
Aya, Moa, asalamu alaikum.
Waalaikum salam bro.
Asante sana kunipandisha leo hapa kwako.
Hata mimi nipandishangi leo tu.
Nimesikia nimesikia kwa sababu Wuod Nyako amenitetea hapa. Naona wale ambao wanapiganga, naona wale wanapiganga kelele wako hapa ambao wanakuanga na nyege ya siasa. Na nyege ya siasa nakubaliwa. Umeuliza mara 10 mara 20, hata nikikwambia Oburu ako wapi utaamini?
Where is Oburu? We want the picture. Kando yako amekaa.
Nimeuliza swali kwanza, nikikwambia pale Oburu ako utaamini?
Tunamtaka kando yako amekaa kando yako, usituambie Kisumu.
Aya, ukitaka kujua, ukitaka Oburu pale yuko, enda uangalie.
Tunamtaka kando yako. Ama je Wood? Wood akituambia Kisumu akae kando yake.
So ngoja niangalie, niongee, wacheni nyege ya siasa. Si ngoja niongee. Ukitaka kujua pale Oburu ako, enda uangalie video yangu, utapata Oburu pale tukicheza na yeye.
Uongo, hiyo ni AI. Hatutaki kujua, hiyo ni AI.
Sawa. So hapo ndio Oburu yuko.
Si mambo na video.
Ukitaka Oburu tena pale yuko, kuja Kisumu, tutakupeleka pale Oburu yuko. Ya tatu, ya tatu namalizia, Oburu akufe, Oburu akuwe hai, Hatutoki kwa Ruto.
Uongo, AI, uongo.
We, sisemi kitu.
Oburu hata akikufa saa hii, Oburu hata akifuka kufa saa hii, tunasema alhamdulillah, ameshafika 85.
Oburu amewacha kwa broad base.
Oburu akufe, Oburu akue hai, hatutoki kwa broad base,
Oburu
Sisemi kitu, pewa kitu
hatutoki.
amepeleka kwa
bwana. Sisemi kitu, pewa kitu.
Nimesema Oburu akufe, Oburu akue hai, hatutoki kwa Ruto. Divert story, tunaweza fanya kazi na Gachagua, diverteni kabisa, lakini sisi tumejua hatutoki kwa Ruto.
Sisemi. Sisemi. Tafadhali, tafadhali, mia za Luo, mia za Luo, tafadhali, our political giants tushazika wa kutosha. Tafadhali, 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 tafadhali.
Oburu ako na 85 years. Oburu ako na 85 years, 85 years. Hata bonga point ambao Mwenyezi Mungu alimpea ameshapitisha.
Ah, na 13.
So hata akikufa hakuna hasara. Sawa, lakini kwa Ruto hatutoki. Waongee negative, waongee positive, kwa Ruto hatutoki. Hapo ndio point iko.
Hey,
Oburu akufa hata saa hii usiku, kwa Ruto hatutoki.
Where is Oburu? Where is Oburu?
Amekufa, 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 amekufa.
Where is Oburu? Sasa hatutaki kujua mko kwa Ruto ama tuko. Sisi tunataka tu where is Oburu?
Oburu amekufa,
Sisemi,
Hizo zingine hatutaki kujua.
Oburu amekufa, Oburu amekufa.
Where is Oburu?
So Google,
Hebu kidogo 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 eh.
Google, Oburu amekufa.
Madevu, Oburu ako wapi? Rafiki yako Oburu ako wapi Madevu? Ah, Madevu pia tudanganye pia wewe. Madevu, Oburu ako wapi?
Sisemi kitu.
Ah, mimi sitaki.
Unajua wote nyako, mimi nikiona Omosha akianza kulia naogopanga sana. Unajua Omosha sasa sema Oburu ongea, ongea. Sasa nakumbuka vile alikuwa anasema baba ongea, ongea tu penye huko. Yeah, I feel worried. Omosha akianza kulia bwana.
sisemi kitu. Unajua nyinyi ndio young ODM mnaona, sisemi kitu. Siku hizi mnajiita nini? Mnajiita, kuna jina yenye mnajiita saa hii. Sisemi kitu. Si mna huyu mzee mna interact na yeye na at least nyinyi mnakuanga na uwezo wa kukaa hata karibu na yeye. In case yuko, in case kitu haijamfanyikia, simwambie huyu mzee achane na siasa, achane na hizo party leader, akae kwake kule pesa yake.
We, Wuod Nyako, Wuod Nyako, tumekujibu na tukwambia wacheni nyege ya siasa. Oburu akufe, Oburu akuwe hai, kwa Ruto hatutoki. Hiyo ndio kitu nataka kusikia. Ya pili, sikia, ya pili umeuliza swali.
Sijakataa
Wacha nimalize kesi. Unajua unaenda left right nini, wacha nimalize kesi. Kitu ya pili, Oburu amekufa. What next? Tutaenda kumuzika kijeshi.
Sisemi kitu. Eh,
Unajua sisi si confuse kama nyinyi.
Msifanye roho zetu zikue.
Unasema tutaki kufuata kazi, hatutaki kufuata kazi na Oburu, unafuata kazi na Gachagua.
Sisemi, usiseme hiyo kibao.
Kwa sababu Gachagua amesema Ruto must go one term, Gachagua ni malaika.
Sisemi,
Confused people.
sisemi, sisemi, usituue moyo, usifanye saizi tuanze kuomboleza.
We Google, we vitu zako si una Google.
Toa hiyo kitu ya mdomo yako.
We Google.
Tunataka tu kuona Oburu ako hai.
Oh, enda GPTQ.
Hizo zingine hatutaki kuona.
We Google, we Google, ukisha Google tuletee.
Hebu sisemi kitu kidogo eh, kidogo kidogo eh. Madevu, mzee mwenzako ako wapi Oburu?
Basi hii video ya Nairobi West gari nini ikitua mlitoa wapi leo? Hii ndio hata mnatoka.
Ndege.
Nyako kidogo, nyako kidogo, acha tumsikize huyu mzee wa busara. Kuna mahali tumia tunakosana tu, lakini pande nyingine tuko sawa. Tuendelee.
Sipendi sana kuongelea mambo ya Oburu, lakini venye mnaichukulia kama joke. Moha nisikize, wachana na hizo vitu zako. Venye mnaichukulia kama joke sio vizuri. Venye huwa mnakuwa serious, mmoja wa youth akipotea, mungekuwa serious hata Oburu venye amekosekana. Sio vizuri kuchukulia maisha ya mtu yeyote, hata awe mtoto mdogo wa mwaka moja.
Wako na nyege ya siasa. Mandevu, hao watu wako na nyege ya siasa. Hiyo ndio kitu nasumbua.
Tulia, tulia tu, tulia tu.
Sasa
Inafaa tuchukulie maisha ya mtu yoyote. Benso, tukue serious Benso.
Mandevu, no. Mandevu, you want to tell me that Oburu has been abducted?
Kama tuna advocate for any change.
Juu sisi sikiza kwanza Mandevu, huwa tunachukulia kitu serious tukiwa kama mwenzenu maybe Kenya First amekuwa abducted.
Tulia Benso.
Hapo tutaanza kuleta ngori. So you want to tell me Oburu has been abducted?
Hata hao pia wako na baba zao.
The same way,
Sikia, wako na baba yao, wako na babu yao, kesho watakufa hapa, watasanya pesa. Sawa, wako na baba yao na baba zao na nyanya zao.
the same way, the same way,
You want to tell me kuna abduction?
The same way,
Oburu was abducted.
Mandevu, Mandevu, ukimake
the same way hauchukulii maisha ya mtu yeyote serious, hata yako siku moja itakosa kuchukuliwa serious.
Mandevu,
To make tu chenye unafanyia mwenzako, hata wewe utafanyiwa siku moja.
Mandevu,
Mkae mkijua hivyo, msichukulie maneno lightly hivyo.
Na madevu sawa, madevu sawa, na chenye Ruto ametufanyia hata itamkujia pia yeye.
Ndio nasema huwa nasema hivi, wewe usikosoe mwenzako kwa kufanya makosa yenye anafanya. Hiyo sio busara.
Where is Oburu? Where we are looking for Oburu.
Mimi nimeuliza a simple question, nimeuliza a simple question, where is Oburu?
We are serious. Where is Oburu?
Hiyo ndo swali nimeuliza.
Mandevu,
Story ya Raila
Na si swali mbaya.
Venye mumeact ni
Mandevu,
nimeuliza Oburu.
kama mna kejeli, hata venye mna behave ni kama kejeli.
Mandevu,
Unauliza kwa kejeli.
Mandevu, unajua kitu yenye nafaa ujue sisi
Mandevu, hii tuko serious, nataka kujua mzee ako
Eh? Venye venye
hatuko na
wapi.
Benso ana enjoy akicheka, unaona tu ni kejeli, anauliza tu kwa kejeli,
Benson, nani? Mandevu,
Hapana.
eh?
Mandevu, mimi wacha niongee kidogo. Mandevu, kenye nakuambia mimi as a person from Nyanza, kuna vitu, kuna kama I hope ulikuwa hapa nchini time Raila alikuwa anapoteza maisha. Raila alikuja akanyamaza for almost a week, ndio watu wakakuja kujiuliza kwani Raila ameenda wapi? Family was not talking, any close ally wa Raila was not talking. Unaona? Then hiyo wiki yenye Raila sasa alikuja alifanya kukufa, huyu jamaa anajiita Salah. Ametukaza, ametukaza, ametukaza kwa media, kona Raila sijui mara post after post, post after post, post after post, ati wako na Raila. Unaona? Saa hii mimi kwanza inaniuma mimi kwanza saa cause media vitu zenye watu wanasema saa hii ni vitu zenye hata mimi inanishangaza sana.
Hebu mwambie from 26 26th of April.
Unaona? Vitu zenye watu wanasema media sana saa hii kuhusu Oburu inaniuma
Yo,
Hatujamsikia.
sana as a person. And
Leo ni tarehe ngapi?
that's why mimi nataka Mandevu kama Oburu mwenyewe penye yako kenye atoke at least ni feel niko relieved.
2 weeks.
Unajua pia mimi nashtuka Wood, ni picha ya mwisho tena, kuna picha zinatembea.
Unaona?
Huu Oburu tena ako na Salah. Salah si mwomba wa
No? Sasa Mandevu tangu hii kesi,
Moha, Moha, Moha,
Hapo kuna ingine wametutumia wanasema
tangu issue itoke, kunakuwa mavideos
hebu tulieni,
ukiangalia vile
mingi, mapicha mingi already ziko social media saa hii.
tulieni kidogo, tumtulie kidogo,
Mara ako hapa, mara ako golf, mara ako maji, mara sijui anakunywa madafu, mara sijui ako nini.
kuna ingine wametutumia bro Wudi hapo, yaani mpaka anashindwa hata kuongea.
tumtulie kidogo. Benso hamwezi tulia.
You can see ni kama sijui anazimia ama nini. Kuna the nini the last video yenye wametuma saa hii, kuna vitu anaongea ni kama ako in that state of even losing the memory
Hiyo yenye amevaa top ya white, hiyo yenye amevaa top ya white.
Ya black.
Sasa kumbe mnauliza mahali yako na mnajua.
Simwache Madevu aongee, simwache Madevu aongee.
Eh, wanauliza mahali yako na wanajua. Ndio hiyo ndio maana nasema ni kejeli. Wako na information mingi.
Ah, no, wewe sisi hatujui penye yuko bwana, ni picha wanatutumia bwana.
Hiyo ni nini ya mwisho amesema nini ya mwisho akiwa amevaa.
Wewe Mandevu bwana, ni nini?
Hajasema ati anajua mahali yako.
Okay,
Hatujui.
Appearance
Kama wewe
wacha niseme hivi.
yake ya mwisho.
unajua Mandevu, tuambie.
Tumtulie basi. Wacha mi niseme hivi. Ninachukia Ruto sana, lakini siwezi muwish the worst. Siwezi wish Ruto the worst.
Ai,
What about wakina Rex Masai?
Hata wakati
Mandevu, what about wakina Rex Masai?
hata wakati Moha
mbona mko wawili
ndio nasema mtu akikufanyia mabaya sio ulipe na mabaya. Hiyo sio kubadilisha nchi ama kubadilisha dunia.
We Mandevu, sisi hatujasema hakuna mahali Oburu sisi ametufanyia mabaya,
na kumwombea mabaya na kumwombea
hakuna. Honestly speaking,
Moha, Moha, uko witness ati kila mara huwa nakuambia military coup sio mzuri Kenya hii, lakini nachukia Ruto sana, lakini siwezi muombea ati awe overthrown through military coup.
Mandevu koshua ataenda nyumbani sasa.
Tuli,
Akishindwa ataenda nyumbani, atakubali kwenda nyumbani.
nani huyo?
Ruto akishindwa atakubali kwenda nyumbani.
Wasam na Ann, msidivertiwe. Where is Oburu? Hapo ndo tunabaki. Wood, chukua mic, msidivertiwe vitu zingine. Where is Oburu? Swali letu, Oburu wako wapi?
Tuulize Kenya First, nasema
We don't want diversion.
Moha na Kenya First sijui Mandevu.
nasema Kenya First tuulize na seriousness, sio kuuliza na kama
Simnitumie namba ya Wawili.
Uliza na seriousness, umesikia nikicheka.
kejeli.
Where is Oburu?
Ah, Benso ako na kejeli mingi sana hapo.
This is a national issue. This is ODM party leader. We need to know where he is.
Eh?
We are serious.
Udi Nyako zinachukiwa haki manze.
Hata Moha unaona venye anaweka hizi AI za kucheka cheka hizi.
Sasa we Udi Nyako unataka huyu jamaa anataka nianze kulia bwana.
Unajua Benso,
Eh,
Mandevu, unakumbuka hata even if we become serious, unakumbuka hata Rigathi Gachagua aliuliza wapi Raila, kama Raila haka ajitokeze, si walisema ameongea vibaya na alikuwa serious na anauliza kama mnajua Raila ako alive ajitokeze aongee.
Madevu, Madevu,
Walisema ni kama ashajua amekufa.
We huyo jamaa ndiye aliua Raila, mwache kumtaja hapa.
huyo ni kijana wa Raila bana.
Ah,
Okech ni kijana wa Raila.
tuweke topic ingine.
Hapana, tunabaki na hiyo topic, Mandavu.
Sala ni kijana wa Raila.
Where is Oburu?
Moha, toa hiyo topic.
Oburu is our concern. Is a national leader. ODM party leader.
You know I want to know, mimi nataka nijue tu Oburu ako wapi. Oburu ako wapi?
Yes, that is what we want to know.
Sijamuona kwenye nani. Ako wapi Oburu?
We Moha, Moha.
We are serious. Ama tuanze kuandika #FreeOburu.
Nimeona nyi mna kampeni ya Ruto. Benso mi naonanga kama Benso ana kampiananga Sifuna, kumbe ana kampenianga Ruto.
No, no. Ama ndevu ndio wanaanza kutudiscuss, wanasema Benson ni molo wa gava.
Ah, unajua nini Mandevu?
Sasa
Eh, nimewaona
Mandevu.